Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Na heshima zako wastahili sifa, utukufu zako wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa, utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Press the End. Leo nipo na tutorial hii ya upigaji wa piano kwa wale beginners. Kuna huu wimbo ni common sana, nataka nikupe na wewe kodi chache tu za kufanya. Exactly naweza nikakupa kwenye key zote, lakini si mbaya hata nikikopa kwenye key chache. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel, nakusihi usiache kusubscribe, like, comment ili kuendelea kunipa moyo wa kukuletea tutorial mbalimbali ya music production. Kama tunavyojua sisi ni wapigaji na pia ni producers ambao tunatamani kufanya mziki na kupiga mziki vizuri. So nisiwe mwongeaji sana, nitaanza na funguo hii ambayo nimeanza nayo kwenye upigaji. Nakwenda kwa slow sana kwa ajili ya beginner. Wewe kama umeshakuwa advanced kwenye piano, hii tutorial sio kwa ajili yako. Kwa hiyo beginners, kwa wale ambao wanajifunza kabisa kwa mara ya kwanza, unataka kujua kupiga kinanda, na kwenye huu wimbo wa utukufu upewe Bwana na heshima ni zako. So hizi nakwenda kukugawia vitu common sana ambavyo unaweza ukavifanya, ukivitendea haki hivyo vichache vinaweza vikatoa mziki mzuri. So lazima uvunje kodi nyingi sana. Kwa hiyo nitaanza na funguo C, alafu nitaendelea kwenye C sharp, D na kadhalika na kuendelea mbele. So kodi ya kwanza, kama unataka kupiga funguo C vizuri, hakikisha unazijua hizi inversion. Hicho ni kitu kimoja, lakini ina sound tofauti tofauti. Ya mkono huu ni hizi ni hii ni root ya hiyo C. Kwa hiyo kwenye huu wimbo wetu wa utukufu wapewe Bwana, kuna kimelody nimekianza. Muona nimefanya. Sasa kama sio mzuri kwenye melody, utaanza tu hapa utukufu upewe Bwana. Unakuja hii ni nne, utakuja moja, lakini na heshima hapa, na heshima. Lakini hii moja ya sasa hivi nina suggest sana utumie 1 over 5. Kwa hiyo utapiga utukufu upewe Bwana na heshima ni zako. Kwa hiyo utafanya inversion na heshima, utapiga hivi, badala ya kupiga hapa utafanya hiki hapa, kitamia huku juu, utahamishia na heshima ni zako, afu utafunga na 5 pia.
Heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Kitu kingine ambacho unaweza ukakiongeza ukishavizoea hizo, utafanya moja, utukufu upewe Bwana, utakuja nne na heshima, badala ya kuja hapa moja ya inversion hii na heshima ni utapiga kwenye sita ni zako, utarudi sita tena, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Ya hiyo ni C. Ukija kwenye kifunguo C sharp unaona hiyo melody, apewe Bwana, utarudi tano naye, utarudi moja na heshima ni zako, utaenda sita na wastahili wewe tu, utarudi nne, umezungukwa moja na sifa, utarudi utaingia tano, sifa sifa. Nitarudia tena, upewe Bwana na heshima ni zako, utaenda sita, wastahili wewe tu, nne, umezungukwa moja tano. Ukienda kwenye D hivyo hivyo, apewe
Bwana na heshima ni zako,
sita,
wastahili Bwana kwa sifa, utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili tu Bwana kwa sifa.
Ukija D sharp hivyo hivyo,
Utukufu upewe Bwana wastahili Bwana.
Umeona, simple. Kwa hiyo hizo ni common key ambazo unaweza, hizo kodi common sana ambazo zinapigwa kwenye wimbo.
Utukufu upewe Bwana
Nne, unarudi moja
na heshima ni zako,
unaingia tano, kisha utakuja sita,
wastahili
unarudi nne,
umezungukwa na sifa.
Ya ukija kwenye E, kwenye E utafanya hivyo hivyo,
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako,
utaenda sita,
wastahili Bwana sifa.
Ukija kwenye F unatengeneza ile ile melody, sita, yeah. Tano, F sharp ndo simple.
Utukufu.
Sorry, nilikosea kidogo kodi.
Utukufu.
4, 5, 4. Simple like that. Kwa wale wanaopiga hii G, simple like that. Ukienda kwenye E G, G sharp, G sharp. Okay, nitapiga
Utukufu
yeah, kitu kama hicho, lakini kwenye funguo hii ya A formula ni ile ile na namba ni zile zile, kwa hiyo upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Simple. Ukitengeneza hichi kimelody upewe Bwana zako ni. Okay. Anyway, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwenye chaneli hii, naomba usiache kusubscribe, like video hii na comment chochote ambacho umejifunza. Hii ni kwa ajili ya beginner tutorial. So kama ume enjoy tutorial hii, usiache ku like na comment hapo chini, then weka subscribe. God bless you so much.